Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Wizara ya Afya kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Garissa pamoja na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali wamezindua mpango wa kukabiliana na utapiamlo miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, kina mama wajawazito pamoja na kina mama ambao wanaoendelea kunyonyesha katika kaunti hiyo. Kaunti ya Garissa inashuhudia visa vingi vya utapiamlo haswa kutokana na kiangazi kikali kilichosababisha uhaba mkubwa wa chakula na maji. Kulingana na msimamizi wa shirika la UNICEF kaunti ya Garissa, Tom Omolo, zaidi ya watoto 60,000 wanakabiliwa na utapiamlo, 17,000 miongoni mwao wakiwa katika hali mbaya mno.
Message was very clear. We know all of us who are.
What do you call the drought response, especially in the nutrition program response for the three sub-counties of Lagdera, Dadaab, and Garissa sub-county. TDH had been very handy. They helped support us in implementing the nutrition activities. As you know, Garissa County has what they call the GAM rate, which is the global acute malnutrition rate of 22.1%, which is extremely high compared with the what do you call the Kenya Demographic Health Survey, which is about 17.5%.
Tunapanga siku maalum, mara nyingi siku za weekend tunatembelea wamama, tunawaongelesha jinsi ya kuwalea watoto wao vizuri, tunawaelimisha kuhusu balanced diet, ile chakula mtoto anahitaji kula ndio akue vizuri, akue na afya bora. Then tukipata wale watoto malnourished ambao wako wamelemewa sana, tunawapea referral, wanaenda hospitali ndio wanapata huduma.
Now, as a part of the ongoing response, the county government has been working very closely, jointly with partners, including UN agencies such as UNICEF, WFP, and other international organizations such as Teredi Homes, Save the Children, Kenya Red Cross, to be able to support the county to mount a response, to be able to address the cases of malnutrition in the county.
Kwingineko, Kenya na ama kaunti tano hapa nchini katika eneo la Mlima Kenya zimeathiriwa pakubwa na pombe haramu pamoja na mihadarati, zimekubaliana kubuni sheria moja ambayo itakayokabiliana na uraibu huo. Kwenye kampeni ya pamoja inayoongozwa na naibu wa Rais Rigathi Gachagua, kaunti hizo ambazo ni Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga, Murang'a na Kiambu zitakuwa na mapendekezo tayari ifikapo siku ya Jumatatu wiki ijayo. Vita dhidi ya pombe haramu vitaanzia eneo la Mlima Kenya kabla kuelekezwa katika eneo la Bonde la Ufa, eneo la Mashariki na vile vile hapa jijini Nairobi. Tayari mikakati ya kubuni sheria hiyo imeng'oa nanga.
The exercise all over the country, for whatever reason, and in protecting the next generation, our young people. For whatever reason, the Central Kenya region has had the biggest beating of the drug abuse and proliferation of illicit brews in the country. From the statistics given by NACADA, the Central Kenya region, or rather the former Central Province, is leading in terms of alcoholism and drug abuse. We are going to have an engagement with the 6 counties that are worst hit, Nakuru being one of them. From there, we'll have some engagement down the coast before we go to Eastern Province, that is Mount Kenya East, Embu, Meru, and Tharaka Nithi. Why we have asked you to come here is that the laws that exist are not effective. The fines are a joke. That is why these people are arrested, taken to court. They are fined 200 shillings, 500 shillings. That is just a fraction of the profit they make. And even before the police go back to the station, the fellows are already home. So that is something you want to address. You must come up with very stiff penalties that are deterrent, especially to the brewers and the peddlers.
Wanafunzi 1403 wa kidato cha 3 na 4 kutoka Nyanza na kusini mwa bonde la Ufa chini ya mpango wa elimu ya bila malipo ya benki ya Equity na serikali kuu wamekongamana katika shule ya upili ya wavulana ya Maseno ili kutathmini hatua wanazopiga katika masomo yao. Mwanahabari mwenzangu Bramwell Bwire aliweza kupatana nao huko sehemu ya Maseno na sasa tunaungana naye kwa taarifa ambayo aliweza kututumia.
Na jinsi ulivyosema ni kweli kwamba tuko hapa katika shule ya upili ya wavulana ya Maseno ambako benki ya Equity imeandaa lile kongamano la wanafunzi wa kidato cha 3 na 4 ambao wapo kwenye mpango mzima wa Wings to Fly, mpango unaofadhiliwa na benki ya Equity kwa ushirikiano na serikali ya Kenya. Kwa hivyo hapa nipo na daktari ambaye mojawapo wa wakurugenzi katika benki ya Equity. Naomba kwa dakika 2-3 hivi unipe fursa aweze kutusimulia kidogo taarifa na hadithi ya Equity katika eneo hili la Nyanza pamoja na kaunti za Nandi na vile vile kaunti ya Siaya. Karibu sana daktari kwa KTN News. Shukrani kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi. Labda hii leo mko hapa, shughuli ambayo mmekuwa mkitekeleza toka jana hadi leo ni ipi hapa?
Shukran sana. Kwa leo tuko hapa shule ya Maseno ambapo tuko na wanafunzi 1403, wanafunzi watatu kutoka sehemu ya Nyanza na kusini wa Rift Valley, South Rift yani. Ni wanafunzi ambao wanatoka branches 10 na karibu 2 na ambao wako katika kidato cha tatu na kidato cha nne. Tumekuja hapa kuwahimiza waendelee kutia bidii katika masomo yao kwa sababu tunafahamu wakati walipohitimu darasa la nane, hao ni wanafunzi ambao walipita sana kwa alama nzuri sana. Kwa hivyo tuko hapa tunawahimiza shughuli kama hizi zinaendelea nchini kote ambapo kuna mikusanyiko kama hii 16. Hii ni moja yapo ya mikusanyiko kama hayo. Kwa jumla tuna wanafunzi 20,639 ambao wamekusanyika Kenya mzima kutoka kaunti zote za Kenya. Na kwetu sisi kama Equity Group Foundation pamoja na serikali ya Kenya, Wizara ya Elimu, tunawakumbusha kila mara waendelee kutia bidii katika masomo yao na wasiangalie wanapotoka, lakini ila wawe na macho ya kuangalia mbele mahali wanatarajia kufika hapo mbeleni.
Labda daktari, kabla sijakuachilia, kumekwepo na ili swala zima la watoto kila mara mtihani unapofanyika, kuna wale watoto ambao wanapita vizuri lakini familia zao kidogo ziko za chini, na tumeona Equity imekuwa ikifanya shughuli nzuri katika taifa hili. Labda je, mna mipango ya kupanua zaidi ile nambari ambayo mmekuwa mkichukua?
Kwa kusema ukweli, nambari zenyewe zimeendelea kupanuka tangu program hii ya Wings to Fly ilipoanza mwaka wa 2008, 2008, kwa sababu tukiangalia mpaka kwa sasa tuna wanafunzi 55,000 na karibu 533. Tunaelekea 60,000 ya wanafunzi ambao wamepata hii scholarship ya Wings to Fly, na Equity Group Foundation inaeleza kwamba mkiendelea kutia bidii, nasi tuko nyuma yenu, tunatarajia, tunawasubiria ili tuwashike mikono na msiwe na shinikisho yoyote katika kufikia masomo ya shule za sekondari. Kwa hivyo ni kuwakumbusha tu kuwa tuko nao pamoja, watie bidii katika darasa la nane, na pia tunatarajia kwamba watakapofika kidato cha nne pia watakuwa wamefanya vivyo hivyo vizuri, kwa sababu wana uwezo, tunajua wana uwezo. Kwetu sisi tunawaambia tuko nyuma yenu. Asante.
Shukran sana na kongole kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kwa jamii kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata fursa ya kupata elimu licha ya kutoka familia ambazo hazijiwezi. Ndivyo hivyo hali ilivyo hapa katika shule hii ya upili ya wavulana ya Maseno ambako shughuli nzima imekuwa hapa, mchakato na mpango mzima kwa siku mbili kuweza kuwazungumzia wale wanafunzi wa kidato cha 3 na 4, kuweza kuwapa tu motisha na morali ya kuhakikisha kwamba wakati ambapo wanakwenda kwenye mitihani wanafanya vyema na kuwakumbusha tu kwamba wapo hapa kwenye mpango mzima. Hivyo lazima ni nafasi waliopata wengine wakakosa. Kwa hivyo ni jukumu lao kuweza kurejesha ile imani waliotwikwa na benki ya Equity na kuweza kufanya vyema katika mtihani yao. Kwa hivyo toka hapa katika shule ya upili ya wavulana ya Maseno, moja kwa moja kwako pale studioni.
Asante sana Brian Bwire huyo moja kwa moja kutoka maeneo ya Maseno, kaunti ya Kisumu. Kwingineko, vijana vilevile wamehimizwa kukumbatia nafasi za ajira zilizoko kwenye mitandao ili kujiimarisha kimaisha badala ya kusubiri kuajiriwa na serikali. Akiwahutubia vijana katika chuo kikuu cha Embu, gavana wa kaunti hiyo Cecily Mbarire amesema kuna nafasi nyingi za ajira mitandaoni na zina uwezo wa kuwafanya vijana kujisimamia na kuchangia katika kuboresha uchumi wa nchi na vilevile maisha yao.
The Manyatta Empowerment Youth Office Revolving Fund without, and so I came today here to commit that I'm going to be fully involved,
Mheshimiwa Karish. Wapi nduru ya Karish wewe?
well represented in this fund. I cannot start.
We are committed to partner with.
I have established and had a meeting with an organization that is globally connected so that we can have this youth register and be trained on online jobs, and they are assured of those jobs. So we will work closely together and they will be able to identify the jobs for them. The only thing they need to have is just a good environment, and I know you have the TVETs and what have you, so that when they get these jobs, after training for 8 weeks, they'll be assured of the jobs.
For me, I'm just here to tell you young people, you have a government that is sensitive to you as young people. You have a government that wants to empower you. We do not want to misuse you. We do not want to start calling you for meetings and trainings 1 year to election or a few months to election. We want to start empowering now. Your vote must count for creating this government.
Once you're bold and focused, you will always achieve your dreams. That's number one. The bit of starting where you are has been spoken about, but I'll only add 2 points. Somebody here raised the issue of digital hubs and cheaper internet. I want to announce to you, immediately we are through with these court issues in another 1 or 2 months, I promise you, I'll be back here. Not only for the remote jobs whose testimony has been given, I want us to host Governor, with your permission at the time. I want us to have such a meeting and have an online jobs meeting.
Kwingineko, familia moja kutoka eneo la Flamingo jijini Nakuru pale inaendelea kuishi kwa masikitiko kufuatia kupotea kwa mtoto wao wa kike kwa jina ama kwa njia tatanishi. Jane Akinyi mwenye umri wa miaka 17 hajaonekana tangu alipotoweka tarehe 30 mwezi wa Disemba mwaka uliopita. Kulingana na familia, wakati wa kutoweka kwake Akinyi alikuwa anaishi na familia ya binamu wake katika mtaa wa Umoja hapa jijini Nairobi. Kennedy Gichuhi anaarifu kutoka kaunti ya Nakuru.
2022 kufika kikomo, Rose Atieno alikuwa na imani kuwa ataanza mwaka mpya kwa furaha. Lakini majirani wake walipokuwa wakisherehekea mwaka mpya, Atieno alikuwa mwenye majonzi. Mwanawe Jane Akinyi mwenye umri wa miaka 17 alikuwa ametoweka kutoka makazi ya binamu yake mtaa wa Umoja, kaunti ya Nairobi.
Na huyo kazini yake iko na bibi hapo na wanafanya kazi. Sasa ilikuwa na mtoto mdogo yenye anaenda nasari. Sasa Jane alienda kusaidia huyo kazini yake kupeleka mtoto shule.
Atieno anasema Akinyi alimchukua mtoto wa binamu yake na kumwacha mikononi mwa familia jirani kabla ya kutoweka.
Kazini yake kutoka kazini kurudi hakupata Jane. Na Jane alifunga mlango na akaenda na kifunguo. Jane hakubeba kila kitu, ni vile tu alijivaa tu.
Binamu zake walipatwa na uoga pale Akinyi alikosa kurejea nyumbani usiku kucha. Walipiga ripoti ya kutoweka kwake katika kituo cha polisi cha Umoja asubuhi ya Januari mosi mwaka huu. Kwa zaidi ya miezi 4 sasa, familia hii bado inaendeleza juhudi za kumtafuta Akinyi bila ya kukata tamaa.
Akaenda hata kumtafuta hata huko kwa estate, labda kama anaweza kumpata, maybe mtu amemchukua amfanyie kazi ama akue aje. Ameshatafutwa hajampata.
Ye mwenyewe akaenda mpaka Mama Lucy, upande ya Mama Lucy kusikia kwa register kama kuna mtu ameletwa hapo accident nini, kama kuna kitu imetendeka. Akapata kwa registry hakuna chochote.
Huku kukiwa na visa vingi vya kutoweka kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa waathiriwa wa itikadi kali za kidini katika kaunti ya Kilifi, familia hiyo inaishi kwa hofu kwamba huenda Akinyi akawa mmoja wao.
Tumeona hii jambo inatokea upande wa Mombasa, hii Malindi, inatustua, labda anaweza kuwa victim. Sasa tunaomba tu Ambaye anaweza ona sura kama hii ambayo tumelete aturipotie.
Kennedy Gachuhi, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nakuru bila shaka inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Aisee, asante sana kwa kutazama taarifa hizi. Taarifa zaidi zitakujia kwa lugha ya Kiingereza ama mwendo wa saa 3 na vile vile mwendo wa saa 1 tutakuwa na KT ama Dira hii leo, ambapo mwanahabari mwenzangu ambaye ndiye rais wa muungano ule wa wahariri Zubeda Koome basi atakuwa ni mwenye kuongoza kipindi hicho. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi.